Kwa hiyo baba zenu na watoto wenu hamjui ni nani aliye karibu zaidi kwenu kwa manufaa. Hii mirathi ni faridhatan min Allah, inna Allaha kana aliman hakima. Mirathi ni faradhi iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu awe ni mjuzi mwenye hikma. Hiyo ni aya ya mirathi, ni ushahidi kamili kwamba Uislamu umeweka aya ya mirathi. Lakini labda tunaweza tukaujiuliza kwamba kwa nini fungu la mwanamme ni zaidi, ni mara mbili ya fungu la mwanamke? Yaani mwanamke anapata fungu moja, mwanamme anapata mawili. Mwanamme ana mbili, mwanamke ana moja. Labda katika sheria, kwa nini mwanamme anakuwa na mzidi ya mwanamke? Swali kama hili katika Uislamu limepigiwa kelele sana, ni lazima nalo tujaribu kulieleza ili Waislamu wafaidike na jambo kama hili. Majawabu ni kwamba sheria ya Kiislamu imekutanisha baina ya mwanamme na mwanamke katika kurithi kwa hikima nyingi. Kwa nini mwanamme amefanywa anapata fungu kubwa, mwanamke anapata fungu dogo? Kwanza, mwanamke ni mtu ambaye hana haja, hana gharama kubwa, hana haja kubwa sana. Kwa sababu nini? Chakula chake ni wajibu kwa mume wake. Mwanamke hanunui chakula. Kwa hiyo kikipatikana chakula, akitaka chakula anapewa na mumewe, au anapewa na baba yake, au anapewa na huyo ndugu yake ambaye wanarithi pamoja. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza kwamba mwanamke yeye hana gharama. Kwa nini apewe yeye mafungu mawili wakati yeye hana gharama yoyote? Kwa hiyo mwanamke hana taklifu kubwa kama alivyokuwa na taklifu mwanamme, na ndiyo maana mwanamke ameambiwa lidhakari mithlu hadhi lunthayain, kwamba mwanamke mmoja kwa mwanamke, mwanamke atapata moja, mwanamme anapata mbili. Lakini vile vile mwanamke hana taklifu ya kumlisha yoyote. Akizaa watoto, watoto watalishwa na mumewe. Mwanamke hahusiki kununua chakula kuwalisha watoto. Wala mwanamke hana taklifu labda ya ndugu zake ya nini, wote taklifu ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo mwanamke hana makubwa, na ndio maana mwanamke akapewa fungu dogo. Lakini vile vile mwanamme anatoa uwezo mkubwa, ana nafakati nyingi anazozitoa, ana iltizamati nyingi na nzito. Kwa hiyo ikawa yeye anahitaji zaidi mali, atamlisha huyo mwanamke, bado atakuwa na taklifu ya wazazi wake atawalisha, bado mwanamme atakuwa ndugu zake wanamfuata anawalisha. Sasa mwanamme huyu Uislamu ukaona lazima umpe fungu kubwa la mirathi. Lakini pia mwanamme yeye ndiye katika ndoa anayetoa mahari. Mahari anayatoa nani? Anayatoa mwanamme. Manake Mwenyezi Mungu anasema wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni kipawa amewapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanaoambiwa maneno hayo ni wanaume, kwamba nyinyi wanaume mnalazimika mnapotaka kuoa basi kuwapa wanawake mahari yao. Sasa ukiangalia maisha wakiishi, kama ni starehe wote watastarehe, kama ni furaha wote watafurahi, kama ni mahitaji kila mmoja anamhitajia mwenzake. Lakini kwa nini mahari anayatoa mwanamme? Mahari hayatoi kwa mnasaba wowote. Mahari anayatoa kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua yale mahari kumpa mwanamke. Mwanamke ni kipaji kile amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanamke amepewa mahari yale na Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu yoyote, sio kwa sababu yeye ni mzuri au kwa sababu ya kwamba yeye ni ana thamani sana. Mahari mwanamke amepewa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua nampa mahari mwanamke.
Sasa mwanamme hakupewa kitu hicho. Kwa hiyo mwanamme akaonekana kisheria, mwanamke amepewa mahari, basi na huyu naye tumuongezee katika mirathi ambayo fungu lake kidogo liwe kubwa ili aweze kutakalafu. Lakini vile vile chakula anachomlisha mkewe kinatokana na mwanamme. Hata kama mwanamke ni tajiri, bado chakula anatakiwa apewe na mumewe. Sio kwamba mwanamme ameoa mwanamke tajiri alafu asema tutasaidiana maisha. Hakuna neno hilo kwamba mimi naoa mtu aliyesoma chuo kikuu mwenye kazi yake ili tuweze kusaidiana maisha. Hilo neno hilo hakuna. Ni haki ile. Kila mmoja amepewa haki zake. Mwanamke kapewa haki zake na mwanamme naye kapewa haki zake. Miongoni mwa haki za mwanamme kumpa chakula mkewe hata kama ni tajiri. Kwa hiyo mwanamke hata kama ni tajiri anatakiwa apewe chakula na nani? Na mumewe. Kwa hiyo mume ndiyo maana mwanamme ameongezwa katika mirathi. Lakini kuna sukna. Sukna ni mahali pa kulala, nyumba. Mwanamme bado ana wajibu wa kumpa mkewe nyumba, ampangie upande mzima. Sasa gharama za mwanamme ni kubwa, na ndio sheria ya mirathi ikasema huyu azidishiwe, huyu apewe fungu kubwa zaidi. Lakini vile vile mavazi ya watoto, chakula cha watoto, vitu vyote, na mke mwenyewe chakula chake, mavazi yake, vitu vyote vinatakiwa vitolewe na mwanamme. Na ndio maana mwanamme akaambiwa lidhakari mithlu hadhil unthayaini, ana mwanamme mfano wa fungu la wanawake wawili. Lakini vile vile jambo la tano ni kwamba malipo ya masomo kwa watoto. Maanake watoto mkizaa, mkiamua kuwasomesha hizo sijui amba ndio English medium sijui nini au masomo ya sawasawa, basi inatakiwa yule mwanamme ndiye alipie masomo. Msiwape mzigo wanawake, hawahusiki. Masomo pia anatakiwa alipe mwanamme. Lakini leo kuna kuwa na ugomvi majumbani kwamba mwanamke atoe sehemu ya pesa maadamu ni mfanyakazi, ampe mume wake na yule naye wachangie wasomeshe watoto, na kwamba wote watoto wanasomeshwa na baba. Kwa hiyo gharama za masomo za watoto wanatakiwa asomeshe baba. Sasa ikiwa baba uwezo hana na mama amekuwa uwezo anao, ni masala ya maridhiano na makubaliano na kuweza mama naye kutoa chake kwa ajili ya mwanawe, lakini sio kwamba majukumu yale mama yanamuhusu, hayamuhusu, hata kama ni mfanyakazi mkubwa, hata kama ana cheo, hata kama ni waziri, hata kama ni mtu mkubwa kiasi gani, lakini bado gharama za masomo za watoto zinamuhusu nani? Zinamuhusu baba. Lakini katika mambo yetu ya mirathi kuna haki ambazo zinahusiana na ile mali aliyoiacha marehemu. Si kwamba marehemu akifa tu basi watu moja kwa moja wanachukua mali wanaigawa, wasema tayari kashakufa, sasa tugawe mali. Kuna haki za ile ile mali yenyewe kwanza zitekelezwe, zikimalizika alafu ndio watu wafanye mambo ya mirathi. Kwa hiyo haki ya kwanza ya ile tarika kwa mfano ni haki inayohusiana na ile mali yenyewe. Je, ile mali imetolewa zaka? Mnagawana mali ina deni. Waislamu mnagawana mali ya mirathi alafu ina deni, deni la zaka. Yule mwenyewe aliyokufa hajatoa zaka, ile mali ichukueni kwanza, muitoe zaka, muisafishe, kwamba ile zaka si hela ya yule bwana aliyekufa. Zaka ni hela ya masikini. Kwa hiyo mna maana mkirithi pale mtarithi hela yake na hela ya masikini. Kwa hiyo muisafishe kwanza, muitolee zaka, hela ya masikini muifanyeje? Muiondoe. Hiyo ni moja katika mambo ambayo kwamba yanahusiana na jambo. Lakini jambo la pili, gharama ya kumwandaa marehemu. Ingawa watu wa siku hizi akifa ndugu yao watu hukaa wakachanga, alafu anatafutwa mwalimu atakayemuosha kaburi, sijui sanda, hizi zaitwa gharama za kumwandaa. Sasa ndugu wenyewe wanachanga, lakini kisharia ya Kiislamu kama mwenyewe marehemu amefariki ameacha mali, ina haja gani kuwakamua watu na kuwasumbua watu kwamba wachange? Mali ile itumike katika kumwandaa marehemu.
Baada ya kwamba nyinyi sasa mnachukua mali, mnachanga, wengine wanagombana, wengine hawana, we kila siku huchangi, wenzako wanachanga na nini. Wakati huyo anayechangiwa hivyo ameacha mali nyingi sana, haitakikani. Kwa hiyo inatakiwa ile ile mali iliyoachwa kabla ya kurithiwa, basi itoke mali ambayo itamuandaa marehemu kuoshwa. Pesa ya kuosha iko wapi? Pesa ya sanda iko wapi? Pesa ya kaburi iko wapi? Mpaka amemalizika jambo lake, ndiyo pale mtaangalia swala la mazishi. Hapa tutakoma katika darsa yetu ya leo. Mwenyezi Mungu aiwafikiwe na Mwenyezi Mungu awape nguvu El Bahr Media. Mungu wa vijana hawa wanafanya kazi kubwa katika kueneza Uislamu. Kwa hiyo matajiri wa Kiislamu waje hapa katika jengo la zamani la Radio Kheri hapa, waje waonane na hawa vijana, watoe mchango wao mkubwa. Wana mambo makubwa wanayoyakusudia, basi wafikie malengo yao. Kwa hiyo wajitokeze watu wenye uwezo kutoka sehemu mbalimbali ili tufaidike Waislamu na El Bahr Media. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.